Oh, wacha tuende kupata leo story ya bidada ambaye huwa anakataliwa na wanaume kwa sababu ya tabia zake za kiume. Ni bidada ambaye anaendanga gym hizi za kienyeji, ni bidada ambaye pigo zake zote ni za kiume, so wanaume huwa wanamkataa na kufikiria hawezi fika naye popote. Ni bidada ambaye huwa ni makanika, sijui mara afanye nini. Bidada anaenda kwa jina la Osana. So Osana alitokeanga kumpenda jamaa fulani ambaye ni star, na huyo jamaa pigo zake pia si za kitoto. So bidada akateseka kwenye penzi la huyo jamaa hadi Mungu akaamua kumbless na jamaa ambaye ametulia na wakaanza mahusiano yao ambayo imetulia. So wacha tuende kupata full story. Oh, so kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare na kusubscribe na comment, tutakuwa sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. So big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport kutoka Uganda, Tanzania, Nairobi, Burundi, Congo, na wapenda sana na muendelee kutusupport na kututia nguvu. So wacha tuende kuona swali letu la leo. Eti ukipewa dakika 10 ni kitu gani ambacho unatamaningi kufanya wazazi wako na hujaipewa hiyo nafasi? So sasa ukuje upewe nafasi ya dakika 10, ni kitu gani ambacho unaweza fanya ili wazazi wako pia waone wanazinguanga sometimes? So wacha tuende kupata movie yetu. So kuna bidada ambaye alikuwa amekuja kuangaliwa na mpenzi wake. So mara ghafla mpenzi wake akamwambia, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye huwa anaunda magari, anaunda vitu za stima. So bidada wetu akaamua kuachana na hiyo kazi na kurudi zake nyumbani. Akaanza kushauriwa na huyu rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Vicky. Vicky anza kumwambia, unajua Osana, wewe ni mtu ambaye uko na pesa zako, kia maisha yako iko sawa, sijui mbona unatakanga kufanya maisha ya mtaani na unajua uko na pesa zako na unaweza endesha maisha yako na hizo pesa ambazo umeunda saa hii. But bidada wetu akamwambia, usijali kuhusu mimi, wewe enda ukaniandalie msosi mimi nikakule kwa sababu niko njaa. So na siku ya kesho bado bidada wetu akarudi huko mjengo kwake, I mean huko mtaani kwenda kuendelea na kuunda zake mwili. So baadaye bidada wetu Vicky tena akakuja na kumwambia Osana, kwani hujaitosheka? Akaambia masela zake, hebu tupatane siku nyingine, wacha niende kwanza na huyu mrembo. So akarudi hadi nyumbani, Vicky akaanza kumwambia, unajua hizi tabia ambazo unazifanya utaipata mwanaume ambaye amekupenda na mtulie naye, kwa sababu pigo zako zote ni za kianaume, hakuna kitu ambacho unaweza fanya watu wafikirie wewe ni mwanamke. But Vicky akamwambia, Emeno sana akamwambia, mimi sijali, kwani lazima nikuwe kwenye mahusiano? Mimi niko na crush ambaye na mcrush yanga ambaye ni star, anaenda kwa jina la Brian. So huku na upande wa pili Brian alikuwa anaenda zake katika mishemishe zake, na kwa bahati mbaya gari lake likapata ajali. So hapa alikuwa anajaribu kupigia fundi wake, makanika wake, na makanika wake akachelewa. Kwa bahati mbaya kuna wakora ambao walikuwa wanapita wakampokonya simu. Kwa bahati mzuri Osana alikuwa hapo around na ni mtu ambaye amelelewa mtaani, so akaenda akachukua hiyo simu na kumrudishia Brian na kumwambia ili gari lako naweza liunda kwa sababu niko na idea fulani kuhusu kuunda gari. So akakuja akaanza kumsaidia jamaa wetu Brian kutengeneza hilo gari lake, na jamaa wetu Brian kwenda kujaribu gari likawaka. So akamwambia dada wetu, ni sawa, nimeshukuru sana. So dada wetu Osana akarudi nyumbani na kumwambia Vicky, unajua leo nimefanyikiwa kushikana mkono na Brian, mtu ambaye nilikuwa nimemtafuta kwa muda sana, ambaye nilikuwa sijafanikiwa kumuona, but leo Mungu si Asumani, nimefanikiwa kushikana mkono na Brian. I swear nakwambia God mwenyewe ananiona, na leo nimemtekelezea hadi gari lake na ameniambia kwamba tunaweza kuwa marafiki. Vicky anamwambia sasa hilo ndo linakupea pressure hivyo na kuchukua hadi namba yake. So wakati mwingine hapa jamaa wetu alikuwa anaenda zake katika mishe zake, wakapatana na dada wetu Osana na Vicky, so wakaongea. Leo siku nyingine Osana akajua hapo ndo Brian huwa anaishi, so akakuja kupita ili angalie kama anaweza muona. So kwa bahati mzuri akapata wameandika ofa ya kazi, so akakuja kuongea na Brian na kumwambia yeye anaweza fanya hiyo kazi ya kumuendesha. So Brian akaanza kumuuliza, wewe unaweza kuendesha? Akamwambia ya. So akamwambia basi pita kesho uanze kazi rasmi. So dada wetu akarudi kuna kumwambia Vicky, nimepata kazi kwa Brian, so nitakuwa natumia muda wangu mwingi kwa Brian na nitakuwa nakuwa na yeye. So kesho akakuja kuanza kazi rasmi. Brian akamuuliza, so umekuja kufanya kazi hivyo? Akamwambia ya, hizi ndio nguo zangu za kazi. Brian akamwambia haya ni sawa, haina shida, so chukua funguo basi uniendeshe. Bidada wetu akasema haya ni sawa. So hapa alikuwa amekurudisha funguo na kumwambia Brian yeye nenda zake nyumbani. So siku ya kesho hii gari ya Brian ni star mkubwa, lakini hii gari yake ilikuwa yenye alikuwa amekodisha. So hapa alikuwa amechelewa kulipa kodi ya gari, so alikuwa amekuja kuchukua gari, wakachukua gari na wakaenda nayo. So Brian akaanza kupiga simu na kusema manager wake, unajua kesho niko naenda kuchukua tunzo na siwezi enda bila gari kwa sababu tu wameshanizoea kwenye maisha fulani ya kifahari, so siwezi enda hivyo, nataka gari lingine. But manager akamwambia kuna venye unaweza pata gari sahi. So akaanza kuteta bidada wetu Osana akasikia hiyo malalamiko yake, na unajua bidada wetu Osana ni mtu ambaye ako na pesa zake, ila ameamua tu kukuja kwanza kufanya kazi ya udereva ili akuwe karibu na jamaa wetu Brian. So siku ya kesho Brian akakuja kumwambia, unajua kuna venye unaweza fanya kazi hapa na sina gari. Bidada wetu akamwambia usijali kuhusu gari. So siku ya kesho akaenda akachukua gari na akalileta hadi kwa Brian, akamwambia hili gari ni lako sasa, utakuwa unaenda na hili gari kila mahali ambapo unataka kwenda. Brian akamwambia uko sure? Akamwambia ya, hili gari ni lako, hadi kifunguo ndio hii. So hiyo kesho ndio ilikuwa hiyo siku ya kwenda kuchukua tunzo, akakuja kumwambia so hivyo ndo tunaenda na wewe? Akamwambia ya, hivyo ndo nitavaa. Na Brian ako na udemu wake ambaye alikuwa amekuja kumwangalia, wakaanza kukiss na imagine wewe unapea mtu gari na hilo gari lako anabeba ndani mwanamke mwingine, na wewe ni mtu ambaye unakuanga umemcrushia. Ila makosa si ya Brian, makosa ni ya bidada wetu Osana, kwa sababu hajawahi mwambia Brian kwamba anamtaka, na bidada wetu Osana ni mtu ambaye ako na piko za kianaume. So bidada wetu Brian alikuwa amerudi nyumbani leo kama amelewa. So bidada wetu Osana ikabidi ampeleke hadi chumbani kwake, yeye ikabidi apumzike zake hapa kwa kiti. So ikafika asubuhi, jamaa wetu ndo akaamka akaona ye kumbe bidada pia anakuanga na minyama. So akaangalia hiyo nyashi hadi akaanza kumtamani bidada wetu Osana, hadi anaangalia tu anashindwa, kwani huyu bidada ambaye naishi na yeye hapa kama dereva. So huko ni upande wa bidada wetu Osana, alikuwa amerudi zake nyumbani, alikuwa amechoka na akakuja kuongea na Vicky na kumwambia imagine mimi napeleka mtu mahali na anakuja na bidada mwingine. But Vicky akamwambia makosa si yake, makosa ni yako. Wewe ndio hujai mwambia kama unampenda ama uko na hisia na yeye, so makosa si yake. But bidada wetu akamwambia ya ni sawa, usijali, we ishia. So leo ni siku nyingine alikuwa amekuja kwa jamaa wetu Brian, akapata jamaa wetu Brian anatandikwa na bidada. But baada ya kutandikwa jamaa wetu Brian wakaanza kuongea tena na bidada wetu, wakaanza romance tena hadi akamkisi na wakasameana. So bidada wetu ndo alikuwa anashinda, unaweza tandikwa sahi sahi na bado uanze kuromance, kwani wewe ni mtu wa aina gani? So kwa alikuwa amekuja kulilia kwa Vicky na kumwambia imagine watu wanachapana wanatandikana na mwekelea kibao na bado wanarudiana. So ni siku nyingine bidada wetu alikuwa amekuja kazi kama kawaida, akapatana na urafiki yake na Brian ambaye ni mtoto wa tajiri sana. So dada wetu akaanza kupiga story na huyo jamaa. Jamaa akamwambia sijui unaweza nipea namba yako na jina lako, but dada wetu akampea jina peke yake na akamwimba namba. So hapa alikuwa amekuja zake kazi siku nyingine, wakaanza kupiga story na jamaa wetu Brian. Baadaye bidada wetu akarudi zake gym yake hizo za kienyeji kama kawaida, masela. Ni bidada ambaye hawezi sahau watu wake. So hapa alikuwa anapiga zake tizi kama kawaida. Huyo jamaa wetu bado akakuja huku, akakuja pia kumsupport na kufanya mazoezi na yeye. So dada wetu baadaye wakaanza kurudi, jamaa wetu akamwambia si nikupee lift basi, but bidada akamwambia mimi niko fine, so wewe nenda tu. So hii ni siku nyingine jamaa wetu alikuwa amerudi na hiyo mpenzi wake kutoka zao bar. Hapo hapo huyo dada akaanza kutapika kwa sababu walikuwa wamekunywa pombe sana hadi kutembea kwao inakuwa ngumu. So bidada wetu Osana ndo akawasaidia tena kupeleka huyo mtu wake hadi kwa nyumba, kwenda kumwandaa hadi kumvalisha nguo zingine akampeleka hadi nyumbani. So jamaa wetu hapa alikuwa anaongea zake na simu tena, mtu ambaye vitu zake pia ni za madem, so anatumianga hiyo usanii yake vibaya. So hapa bidada wetu Osana alikuwa amekuja kuongea na mdozi wake na kumwambia kuna kitu fulani ambacho anataka kumwambia, but jamaa wetu hakumpea nafasi kwa sababu anajua bidada wetu ni mtu ambaye ako na pigo za kianaume sana. So hadi anafikirianga ni kama anaweza kuwa lele. So shida si ya jamaa wetu Brian, na I mean nawishi huyu bidada wetu avae kama wanawake pia, kwa sababu ni bidada ambaye huwa namuamini sana mimi. Bidada anakuwa mrembo sana. So huku bidada wetu Vicky pia alikuwa amekuja kumwambia unafaa kuanza kuvaa pia kama wanaume, but bidada wetu akamwambia zisi, huyo si mimi, mimi siwezi vaa kama wanaume. So hapa alikuwa anamuelezea jamaa wetu, hapo hapo akashangaa Vicky ndo ameanza kudate na jamaa wetu Brian. So hapa walikuwa zao kwa gari, jamaa wetu Brian hajui kama wanajuana, so yeye amemchukua Vicky tu kama mpenzi wake. So bidada wetu Osana ndo anashindwa, kwani mimi naweza kupea gari alafu hii gari ndo uweke rafiki yangu kipenzi? So huko alikuwa amekuja kutetesha Vicky na kumuuliza, wewe kabisa wewe ndo mtu ambaye unaweza anza kudate na mtu wangu? But Vicky akamwambia makosa si yangu, wewe nilikupea chance ya kwanza kuvaa kama wanawake ili umpate ujamaa kwa urahisi, but ukakataa kutumia hiyo chance vizuri, so mimi makosa si yangu hadi hawezi ni blame. So kama explain akamwambia hizo vitu zote nimefanya ili ujue tabia za Brian na ujue kwamba Brian si mtu mzuri kwako, na inabidi ili akutambue uanze kuvaa kama wanawake. So dada wetu Osana akasikia mashauri ya Vicky na leo akaanza kuvaa kama wanawake. So kesho akaingia mzigoni, akaingia huko kwa kina Brian kama wanawake. So hapa alikuwa anaenda kwa Brian, Brian akamwangalia akashindwa. I mean, huyu jamaa wetu alikuwa amekuja kumwangalia Osana nyumbani kwake. Osana akamfukuza, alafu akakuja kazini, Brian ndo akashindwa, kwani huyu dada anakuanga na mzigo kama hii? So Brian baada ya kuona hiyo nyashi hadi akaanza kumtamani bidada wetu. So hata wakiwa wanaongea yeye ana focus na huku nyuma yeye hadi haangalii kazi ama juu ni mfanyakazi wake, anajua tu huyu bidada sahi ni mali na anastahili kuliwa. So hapa alikuwa ameanza kumtamani, si eti anampenda huyu jamaa pia kuchoka, alikuwa anakuja kujitetea kwa bidada wetu Osana na kumwambia anampenda ya ukweli na anataka kitu serious na yeye. So bidada wetu Osana pia anamwambia yeye ako na mtu wake ambaye anampenda. So kesho pia Brian akatumia nafasi yake vizuri na kumwambia bidada wetu, unajua wewe ni mrembo sana na kila mwanaume anaweza tamani kuwa na mwanamke kama wewe, so sijui kama unaweza nipea chance at least nikuoneshe mapenzi. Hapo hapo huyo mpenzi wake akakuja pia na kumwambia Brian, so huyo mfanyakazi wako sasa ndio unataka kufanya mpenzi na sasa hivi yenye ako na nyashi na anaonekana mzuri. Hapo hapo huyo bidada akaenda akamwekelea Osana kofi, but Brian hakuna kitu alifanya. Lakini imagine wakati Osana alirudi nyumbani kwake akamwambia Vicky, leo Brian ameniambia pia ananipenda na amenishika pia mikono yangu hata kama nilichapa kibao, lakini ameniambia ananipenda. So Vicky ndo anashindwa, kwani mapenzi ndio yanafanya mtu akuwe chizi hivi? Ni siku nyingine Brian alikuwa amerudi zake amelewa, Vicky hadi anashtuka, kumbe alikuwa amejifanya ni kama amelewa ili apate nafasi ya kufanya na dada wetu Osana mapenzi. So hapo hapo Osana akajua kumbe Brian si mtu mzuri kwake, na hapo hapo Brian akamwambia kama hatuwezi fanya na wewe mapenzi, nataka utoke nyumbani kwangu sahi sahi. Vicky Osana akasema haya isiwe kesi, kama wewe kazi yako ni kunichezea, unataka tu nikupee mzigo alafu nikatae, wacha niende. So huyo jamaa pia kuacha huyo mtoto wa tajiri akakuja akamletea Osana zawadi na kumwambia hii zawadi ni ya kwako na nataka uipokee tafadhali usikatae. So Osana akaona pia si kesi kama tumekosana na Brian, wacha nijaribu nafasi kwa huyu jamaa. So akarudi zake nyumbani akaanza kulia na kupiga kelele, anashindwa kwani alimfanyia Brian nini. So leo ni siku nyingine walikuwa wamepatana, lakini Brian ana story na yeye, walikuwa wameongea hapa. Osana akamwambia mimi sioni kama tunaweza kuwa na wewe kwenye mahusiano. So leo walikuwa wamechora plan wakuje kujifanya kama hii gari si ya Osana ili wapate nafasi ya kurudisha hii gari katika mikono ya Osana. So alikuwa ameleta mama na wapolisi bandia wakakuja kujifanya ni kama wanakuja kuchukua gari. Brian ikabidi aachilie gari ili asipelekwe ndani, kwa sababu ukikumbuka vizuri ili gari si lake, ni gari ambalo Osana ndo alikuwa ameleta ili Brian asikuwa anatembea na miguu, hata akienda kuchukua tunzo apate gari ya kumpeleka. So akakuja kuongea na Vicky na kumwambia hiyo plan imetick. So jamaa wetu mtoto wa tajiri picha akakuja kumwangalia na kumwambia alikuwa amesikia kwamba aliwekwa ndani, so akakuja kumwangalia bidada wetu akamwambia hakuna mahali nilikuwa nimepelekwa. So bidada wetu Osana na huyo jamaa wakaingia kwenye mahusiano rasmi ambao walikuwa wanatembea zao huko kwenye bahari. Mapenzi wewe. Hadi mimi wanataka wanafanya tu nisikie kukua kwenye mapenzi, ingawaje mapenzi sahi siyawezi. So wakaanza mapenzi na wakazaa watoto wengi, na wa kwanza wakampea jina ya Kinja. So na hapa ndio itakuwa mwisho wa hii movie yetu. So tuambie kwenye comment section hii movie imekufunza nini, na tutasoma comment yako. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa hii movie yetu. So tupatane next.